Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 25. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, nilipanda bodaboda ili niwahi. Baada ya dakika kadhaa, nilifika nikawa naangaza macho pale nilipokaa jana, sikuona mtu. Nilimpigia Furaha akanielekeza alipo. Nikawa napiga hatua kufamta alipo. Nilipofika alipo Furaha nilishtuka. Endelea. Matarajio yangu yalikuwa kumkuta yule Muhindi. Lakini haikuwa hivyo. Furaha alikuwa kakaa peke yake. Niliangaza macho huku na kule, lakini sikuweza kumuona yule Muhindi. Furaha aliniona akawa ananiita niende alipo. Nikapiga hatua mpaka alipo Furaha. Yule bosi wako yupo wapi? Nilimuuliza Furaha. Huku jibu nikitegea kuwa yupo chooni au njiani. Ila isiwe ayupo. Akaa kwanza atasalamu. Ndo maana ulikuwa unashangaa shangaa. Furaha alinambia hivyo. Nami nikaa. Bosi kasafiri kaenda nchini kwao India. Wiki hii ana ratiba ngumu sana. Aliambia kuna mambo anafuatilia, atakaa kwa muda. Jibu la Furaha alikuwa na furaha kwangu hata kidogo. Kwa hiyo hapa umeniitia nini? Nilimuuliza kwa ghadhabu. Mbona hivyo bwana? Mi nimekumisi. Kwani kuna ubaya mimi na wewe kukutana? Furaha alianza kujibebisha akili zangu azikuwa kimahaba hata kidogo. Mi nimekumisi sana, unajua kitambo aujanikuna. Furaha alisema hivyo na kunilegezea macho. Kutokana nami nilikuwa na ugwadu. Tulitafuta chumba katika hile hoteli. Mimi na Furaha tukaingia ndani. Baada ya kushikana shikana, mechi ilianza. Leo naye siadisi kilichoendelea ndani. Baada ya masaa machache gemu iliisha. Mimi nilikuwa wa kwanza kutoka. Kisha naye Furaha akatoka. Ilikuwa saa 10. Moja kwa moja tukaenda saluni kwa ajili ya mafunzo. Ilikuwa saluni kubwa sana. Pia kulikuwa kuna huduma ya masaji, sehemu ya kufanya masaji. Kwa bahati nzuri saluni ya pale Furaha alikuwa ndiye meneja kwa wafanyakazi wote wa pale. Pia wafanyakazi wote walikuwa wa kike. Nikawa nakuja kila siku kujifunza. Miezi ilipita nami nikaanza kujua kazi nyingi za pale saluni. Niliajiliwa kabisa, ila siku zote hizo sikuwahi kukutana na bosi. Mara nyingi nikimuuliza Furaha huwa anasema hayupo Tanzania, jambo ambalo lilikatisha matumaini yangu. Sikuwa napata shida sana, maana midadi ikinipanda, shida za huwa namaliza kwa Furaha. Maisha hayakuwa mabaya. Mshahara nilikuwa napata uliweza kunisaidia katika mambo madogo madogo pale nyumbani. Sasa siku moja nikiwa kazini, aliingia mdada mmoja wa Kihindi. Ni kawaida kuwa na wateja wa aina hiyo, maana tangu nianze kazi sikuwahi kumuona Mtanzania kuja katika ile saluni. Mara nyingi huja wazungu, Wahindi na watalii wengi. Yule dada alivyoingia alikuwa anaongea na Furaha. Ilionekana wanajuana. Nilihisi sio mara yake ya kwanza kuja, maana aliponiona mimi aligundua kuwa ni mfanyakazi mpya. Kizuri alikuwa anajua Kiswahili. Hivyo alikuwa anachanganya lugha. Anaongea Kiswahili na Kiingereza. Sasa alikuwa anataka kufanyiwa masaji. Mwenzangu na mimi vitu vingi nilikuwa najua, ila masaji nilikataa kujifunza. Hii ni kutokana na kazi kuwa ngumu kwangu. Maana wanaofanyiwa masaji mara nyingi huwa wanakuwa nusu uchi. Sehemu kubwa ya mwili wao kuwa wazi hivyo. Nilikataa hilo ili nisiweze kuwazagamua. Recho akuwepo, alikuwa katoka. Yeye ndiye anahusika sana na masaji sababu ana uzoefu na kazi hiyo. Furaha alinambia kitu kilichoniacha mdomo wazi. Bahati, nenda kamfanyie masaji. Mimi nilimuuliza kwa msisitizo. Ndiyo wewe, kwani kuna Bahati wangapi humu? Yule Muhindi alitangulia katika chumba cha masaji. Mi siwezi, nilimwambia Furaha hivyo.
Ila sasa alitoa kitabu kimoja akanipa, soma, iko kina maelekezo yote ya kumfanyia mtu masaji. Alinilushia. Kilikuwa kitabu cha maelezo jinsi ya kumfanyia mtu masaji. Nilikisoma haraka haraka, lakini hakuna nilichokielewa. Nikaona bora niende tu, nitamfanyia vyovyote navyojua mimi. Nilipoingia kwenye chumba cha masaji, kwa kavua nguo zote, kabaki na nguo za ndani tu, chupi na sidilia. Alilala kifudifudi mgongo juu. Makalio yake yalikuwa yanaonekana vizuri kabisa. Ukweli tamaa zilinipanda. Ikabidi nijitahidi kuzuia hisia zangu. Nikasogea mpaka pale kwenye kitanda cha masaji. Pembeni kulikuwa na mafuta, nikaanza kumpaka taratibu. Nikawa na mkanda kanda mgongoni. Nikashuka mpaka kiuno. Sikujua kama inaruhusisa kumshika makalio. Hivyo nikayaruka. Nikawa na mkanda miguuni. We ni mgeni? Yule mdada aliongea hivyo. Ila lafuzi yake bado ilikuwa ya Kihindi. Ndiyo, ila na muda kidogo. Ndo maana. Basi. Sikia, nifanyie masaji mwili mzima. Naona umeluka makalio yangu. Wote wasichana usiogope. Yule dada alinambia hivyo. Sababu nilipewa ruhusa nikawa namshika makalio yake. Nikaanza kuyabinya binya. Baada ya muda yule dada akageuka. Akaelekea juu. Hivyo nikawa nayaona maziwa yake kwa uzuri. Sijui nini. Midadi ikanipanda nikawa namshika shika maziwani. Itaendelea. Na kukumbusha usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali na kuomba sana.